Anzia kwa taarifa ambapo naibu rais William Ruto ndiye wa punde kuzungumzia mvutano ambao unashuhudiwa kati ya serikali kuu nchini na idara ya mahakama. Ruto ameonekana kuwasuta Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga kukoma kushurutisha mahakama katika maamuzi yake mbalimbali kama vile kesi ya BBI. Haya yanajiri huku baadhi ya viongozi wakiwasuta majaji wakuu wastaafu David Maraga na Willy Mutunga kuhusiana na kauli zao dhidi ya Rais Uhuru Kenyatta. Kwa mujibu wa viongozi hao, majaji hao wanampotosha jaji mkuu wa sasa Martha Koome kwa kuingilia majukumu yake. Na Yoma Sampao na taarifa hiyo.
Waliyekuwa majaji wakuu David Maraga na Willy Mutunga wameendelea kukashifiwa na baadhi ya viongozi kwa msimamo wao kuhusu uapishaji wa majaji 34 na kuachwa kwa wengine 6. Katika mapendekezo yao, majaji hao walilishauri bunge la taifa kumwondoa mamlakani Rais Uhuru Kenyatta kwa kukiuka sheria. Mapendekezo hayo hayajapokelewa vyema na viongozi wengine, hasa wale katika mrengo wa Rais Uhuru Kenyatta.
We have seen Justice Maraga na Mutunga sasa ndio wameanza kusema hata president can be impeached. Na mimi nataka kuwauliza swali, huyo Maraga kabla aende nyumbani alisema bunge sio halali. Tena amesema the same parliament should impeach the president. So we want to tell him to relax. Kama ameretire, aretire. Aache president wetu afanye kazi yake na waache mama Martha Koome afanye kazi. They are not advisors of Martha Koome.
Akizungumza hii leo alipokuwa akihudhuria ibada katika kanisa la ACK kule Kangema, kaunti ya Murang'a, spika wa bunge la taifa aliwarai viongozi kuwa makini na matamshi yao kwani yanaweza kutatiza amani nchini.
There's sufficient freedom for Kenyans to say all that they need to say. Lakini hata hivyo tujue kwamba yale yanatoka kwa mdomo zetu yanaweza kusambaratisha nchi.
Huku hayo yakijiri, naibu wa rais William Ruto aliwakashifu wale wanaowalaumu majaji kwa maamuzi wanayotoa mahakamani, haswa kuhusiana na kesi ya BBI. Ni jambo ambalo linadaiwa kuchangia hatua ya kutowaidhinisha baadhi ya majaji 6 waliotemwa na rais.
Tusijaribu kushurutisha mahakama wakiamua vile wameamua, ama tushurutishe kanisa wakichukua msimamo.
Nayoma Sampao, NTV.